Kwa jina naitwa Luteni Malik Makame Hussen, afisa mawasiliano kitengo cha uzamiaji na uokozi makao makuu Kibweni. Jana mnamo tarehe 17 usiku tulipokea taarifa kwa raia kwamba kuna kijana ameenda kuogelea na bahati nzuri hajarudi nyumbani, kwa hiyo akawa na wasiwasi wenyewe kwamba amezama bahari. Muda huo tulivyopata taarifa tumeenda kujaribu kumtafuta huyo kijana lakini hatukufanikiwa. Leo asubuhi tarehe 18 majira ya saa 1:30 hadi saa 2 huyo kijana tulienda kwa mkuta sehemu ile ile ya Kibweni katika hoteli ya Golden Tulip. Wakati huo tumemkuta ameshafariki dunia. Kijana huyo kwa jina anaitwa Adinani Abdalla Bilali, anakadiriwa umri miaka 22, miaka 20, mkaazi wa Kibweni. Tumemkuta ameshafariki dunia, tukampeleka katika hospitali ya Chumbuni kukabidhi mwili wa marehemu pamoja na wahusika wenyewe marehemu. Wito wangu kwa vijana wale wote ambao wanapendelea kwenda kuogelea nyakati za jioni wakati maji yamejaa, basi waende na wakiwa wametembea na wenzi wao na wawe wanaweza kujua kuogelea, hususan kwa sababu kipindi hichi bahari inakuwa imekumbwa na upepo na mawimbi makubwa. Kwa hiyo tunatoa wito hao wanaoenda kuogelea nao wakipata taarifa tu kwamba mwenzi wao hawamuoni au wana wasiwasi amezama, basi waje katika kituo chetu cha uokozi makao makuu Kibweni. Tuko masaa 24 tunafanya kazi ili iweze kwenda kumsaidia au kumtafuta huyo kijana ambaye atakuwa amepotea katika mazingira hayo ya baharini.
Juma Hanafi Hussein. Mimi ni kaka wa marehemu, kwa sababu nimekuja asubuhi kutokea zangu hivi na kuja zangu kazini, kufika nikakuta wale wenzangu wamekaa chini pale, nikasema acha nisipite. Sijui chochote, ila nimepita kiasi kama kwenda kuwasalimia. Sasa nafika wakanambia, "Dah bwana, dogo kapotea." Dogo vipi? Nikamwambia kijana kapotea Dinani. Nikamwambia, "Kapotea vipi?" Wakamwambia jana kaenda zake baharini kuogelea na wenzake, lakini akawa mpaka sasa hivi hajarudi. Kutoa taarifa polisi. Na hapo KM wamekuja, ndio tumekuja hapa tukamkuta kijana huyu hapa, ndio tukamkuta kisha kufa.
Okay, kwa majina naitwa Peter Stanley Jumbe, ni msimamizi wa hospitali ya wilaya Chumbuni. Siku hii ya leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya Jumatatu, majira ya saa 3 na dakika 36 asubuhi, tumepokea mwili wa mtu ambaye ni mwanamume ambaye inasadikika kuwa na miaka 20,